Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Majina yangu ninaitwa Rose Njilo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Nyamwito Women Organization, lakini pia ni mwanamtandao wa KAIS, mtandao wa kutetea haki za wanawake nchini. Ndugu waandishi wa habari, siku ya leo tumewaita mahali hapa kwa ajili ya kutoa tamko letu dhidi ya ukatili au udhalilishaji dhidi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, naomba kusoma tamko letu kama ifuatavyo. Tamko la kupinga udhalilishaji wa kijinsia wa mtandaoni dhidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Sisi wanaharakati wa haki za wanawake na haki za binadamu pamoja na Watanzania wenye kujali utu, usawa na heshima ya viongozi wetu, tunatoa tamko rasmi kupinga vikali na kwa sauti moja udhalilishaji wa kijinsia unaofanywa na baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa masikitiko makubwa, tunalaani video na maandiko yanayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii iliyojaa matusi, dhihaka na kejeli za makusudi dhidi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanaofanya hivyo wanatakiwa kutambua kwamba wanachokifanya ni udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya mwanamke, dhidi ya wanawake wote wa Tanzania na pia viongozi wote wa Tanzania. Hivyo si kwamba wanamshambulia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, bali wanawashambulia Watanzania wote. Wakumbuke kwamba sisi Watanzania tumekuwa mstari wa mbele kudumisha heshima baina ya mataifa haya ndugu. Hatujawahi kutumia mitandao yetu ya kijamii, hatujawahi kutumia mitandao yetu kama Watanzania kwa ajili ya kudhalilisha na kutukana viongozi wengine. Inashangaza kuona mtu anayejitambulisha kama mtetezi wa haki za binadamu anashindwa kumtambua Rais Samia kama binadamu mwenye haki, utu, heshima na dhamana kubwa ya taifa la Tanzania. Kumpaka matope Rais Samia si tu udhalilishaji wa mtu binafsi, bali ni kuvunjia heshima taifa la Tanzania. Udhalilishaji huu si tu kwamba unakandamiza wanawake, bali unaeneza sumu na chuki dhidi ya wanawake na unakiuka na kupingana na mikataba ya kitaifa na ya kimataifa inayowatambua haki na nafasi ya mwanamke, hasa walioko katika nafasi za uongozi katika mataifa mbalimbali. Msimamo wetu kama wanaharakati wa haki za binadamu na wazalendo wa Tanzania. Moja, tunalaani vikali na kupinga kwa sauti kubwa udhalilishaji wa kijinsia wa kimtandao dhidi ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbili, tunawataka wanaharakati wa haki za wanawake na haki za binadamu Tanzania kuunganisha nguvu za pamoja na kukemea udhalilishaji dhidi ya viongozi wanawake nchini. Tatu, tunahimiza waandishi wa habari, wanahabari wa mitandao na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuwa mabalozi wa amani na sio kuchochea chuki, ukatili wa kijinsia au matusi dhidi ya viongozi wa nchi. Hitimisho. Rais Samia Suluhu Hassan ni nembo ya taifa la Tanzania. Ni mfano wa mafanikio ya mwanamke katika uongozi wa juu barani Afrika.
Kumvunjia heshima yeye ni kuvunjia heshima nchi yetu. Kama wanaharakati tunasema hapana kwa udhalilishaji wa kijinsia, hapana kwa unyanyasaji wa mitandao, na ndiyo kwa heshima, usawa na maadili katika viongozi. Kwa viongozi. Tanzania ni nchi huru. Tumejengwa katika misingi wa heshima, utu na mshikamano. Hatutaruhusu heshima ya rais wetu iporomoshwe kwa kisingizio cha haki za binadamu zinazochaguliwa kwa upendeleo wa kijinsia au kisiasa.
Kwa jina naitwa Idi Ninga, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Dunia Salama Foundation, lakini pia mwanachama wa mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia wa KAIS Tanzania. Sisi kama KAIS Tanzania tumechukulia kwa uzito mkubwa sana. Kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki, tunatoa wito kwamba ingawa sisi ni wanajumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hatuna haki wala hatuna dhima ya kuingilia masuala ya ndani ya nchi yeyote. Hatuna dhima ya kumtukana rais yeyote, hatuna dhima wala mamlaka ya kumdhalilisha kiongozi yeyote ndani ya jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Ni lazima tuambiane ukweli kwamba huu wakati ambao tunao sasa ni wakati wa mpito katika nchi yetu ya Tanzania. Tunasema kwamba nchi yetu ya Tanzania, bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litoe tamko juu ya udhalilishaji huu ambao rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanyiwa. Bunge letu kukaa kimya litakuwa ni sawasawa na kuruhusu rais wetu kuendelea kutukanwa, ihali ya kwamba bunge linafahamu ni serikali gani na ni nani ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki waliohusika kwenye kutoa maneno hayo ya ukatili dhidi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunaitaka nchi husika ambaye ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwakanya watu wake, kuwazuia watu wake kuendelea kudhalilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kudhalilisha wasanii wa nchi ya Tanzania. Na kama jambo hilo litaendelea, sisi wanaharakati wa Tanzania tunasema kwamba itafika muda tutaongea ukweli hadharani, tutawataja wahusika wote kwenye sakata hili, tutawataja kwa majina, tutaleta ushahidi wa video, lakini pia tutaleta ushahidi wa maandiko walioandika kupitia mitandao ya kijamii. Na isitoshe, kama walivyofanya wao katika mataifa yao kwenda katika ubalozi wetu, na sisi kama wazalendo wa Tanzania, wanaharakati wa kutetea haki za wanawake, tutakwenda katika balozi zao na tutawaambia kwamba hiki kinachofanyika ni udhalilishaji wa kijinsia na ni udhalilishaji ambao sio rahisi tu, ila anaweza kufanyiwa mwanamke yeyote, na jambo hili halikubaliki kabisa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sio ustaarabu wa Muafrika. Waafrika hatuna utamaduni wa kutukanana. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.